Ule wa positive unapotea kwa 94%, yani hauonekani, inabakia ile alama ya kimvuli. Kwa hiyo baada ya hapa anakwenda kupima tena baada ya mwezi mmoja, kwa muda wa mwezi mmoja ambao ni dozi moja ya 4A9, ubora wa dawa ya asili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia dawa ya 4A9. Anwani ya darasa langu la leo ni mbili: safari ya tafiti ya T.R.Msigwa na tofauti ya tafiti ya T.R.Msigwa na ya kimagharibi. Ndio anwani ya darasa langu la leo. Lakini anwani ya pili ni ushauri. Ushauri wa watu wanaopima, wanaenda kununua pharmacy vipimo na kupima. Ushauri wangu kwao na kuonesha kwa mfano hii hapa tarehe 14 mwezi wa 3 2022. Haya ni maji yaliyokuwa ndani ya box. Kipimo kinasema tarehe 28 mwezi wa 3 2022. Hichi ni kipimo. Boksi linasema tarehe 14 mwezi wa 3 2022. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini kitu kiko sehemu moja chenye kazi moja muda wake wa kuharibika uwe tofauti. Unaweza ukajiuliza hilo. Kwa hiyo jawabu unalo wewe. Kitu cha msingi ambayo mimi nakushauri, jaribu kuwa makini na vipimo. Unaweza ukamlaumu mtu na ukajenga kanuni ya kulaumu watu pasipo kujua tatizo liko wapi. Nitatoa mifano miwili. Jana nilitembelewa na rafiki yangu kutoka Iringa. Alikuja kunitembelea. Alipokuja kunitembelea alikuja na boksi la namna hii. Kakaa nalo takriban miezi miwili. Na ni mtu mzima. Nikamwambia hebu fungua boksi, akafungua, toa kipimo, akatoa, toa maji, akatoa, akakuta hali tofauti. Nikamwambia muda wote huo ulikuwa unajua jambo hili? Akaniambia kwa kweli nilikuwa sijui. Na hii ni desturi ya Watanzania wengi, hatuna muda wa kusoma kitu. Tuna muda wa kutafuta wapi unakosea ili tukulaumu. Hili ndio tatizo kubwa liko kwa Watanzania. Ushauri wangu kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, namshukuru Mwenyezi Mungu najulikana nchi nyingi sana na raia wa nchi hizo wananitafuta kila kukicha. Kwa na washauri jaribu kupima kipimo kinachoendana na vitu vyote na expiry date zake zote zikiwa sawa sawa, na kuchunguza ili upate majibu yatakayokuridhisha na yatakuwa ya ukweli, kwa sababu vijana wengi wanataka kupima kwa sababu ya safari labda za kijeshi au kadhalika, au wanataka kuoa au wanataka kuolewa. Kwa hiyo pima kwa umakini ili upate majibu yatakuridhisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo mimi kama T.R.Msigwa napenda kuwashauri wa Afrika wenzangu waweze kuchukua hatua katika kutizama uzima wa vipimo. Lakini vile vile ni washukuru wote ambao mnaendelea kuniombea na niwapongeze wote ambao wanaendelea kufanya fitina na hasadi kwangu. Lakini mimi naamini kama sio leo, kesho, na kama sio wewe ndugu yako hana namna. Kama amepata maambukizi, iko siku tu atatumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo sina chuki na mtu, sina hiana na mtu. Ninawatizama wale ambao wanatizama kwa jicho tofauti, nawatizama kwa umakini, nawatizama wale wanaoniombea dua kwa umakini. Kitu cha msingi na cha mwisho katika address yangu ambayo nilizungumza kipindi hichi cha leo ni mambo mawili tu. Tudhibiti hisia zetu. Kama hatukudhibiti hisia zetu, tutaonesha namna gani tumekithiri chuki za kijinga, mitazamo finyu ya kijinga kwa sababu ya kuto kudhibiti hisia zetu. Kama wewe umefeli, si lazima na mwenzako afeli. Jifunze ili uweze kufaulu kile kitu ambacho unachotaka kufanya. Kauli yangu ya mwisho, hii ni tiba asili ndio imeonyesha muujiza huu na inaendelea kuonyesha muujiza duniani. Si dawa za kimagharibi wala si tafiti ya kimagharibi. Mungu ibariki Afrika, bariki T.R.Msigwa.